Bwana, toka vilindini nalikulilia Bwana, sikiliza sauti ya kilio changu, masikio yako yasikilize dua zangu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Wapendwa wana familia ya Mungu, leo kanisa linaadhimisha Dominika ya 28 ya mwaka A wa kanisa, na kwenye maandiko matakatifu tutasikia juu ya karamu ya Bwana, na yanatueleza kwamba karamu hii ni Mungu mwenyewe ameiandaa, na anapenda sote tushiriki tukiwa tumejiandaa ili tuweze kuwa wenye maisha ya furaha, heri na uzima wa kimungu ndani yetu. Tuombe neema na baraka za Mungu katika misa hii ili tuweze kuyatambua hayo na kuyatekeleza. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Mnamuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba neema yako ituongoze daima na kutusindikiza. Itutie siku zote moyo wa bidii wa kutenda mema. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Somo katika kitabu cha Nabii Isaya. Katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake uliochujwa sana. Naye katika mlima huu atauharibu uso wa sitara uliowekwa juu ya watu wote, na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote. Amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyomngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Kwa maana mkono wa Bwana utatulia katika mlima huu. Neno la Bwana.
Changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote, nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini mlifanya vema mliposhiriki nami katika dhiki yangu. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Sasa atukuzwe Mungu Baba yetu milele na milele. Amina. Neno la Bwana.
Takatifu kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Yesu alijibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watumwa wengi wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari. Njooni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema. Harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, "Rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi?" Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, "Mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache." Neno la Bwana. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu wana familia ya Mungu, leo kanisa linaadhimisha Dominika ya 28 ya mwaka A wa kanisa. Na kwenye maandiko matakatifu katika Dominika ya leo tumesikia habari ya karamu ya Mungu. Tumeelezwa kuwa ni Mungu pekee ndiyo anaandaa karamu hii na anatupa mwaliko wa kuishiriki karamu hii tukiwa tumejiandaa, ili basi tuweze kupata maisha ya furaha, heri na uzima wa kimungu ndani yetu. Dokezo hili limeonekana katika somo la kwanza na somo la Injili. Katika somo la kwanza tumemsikia Mungu kupitia kinywa cha Nabii Isaya akionesha namna ambavyo ataandaa karamu hiyo.
Ni kwamba itakuwa imesheheni vinono, maana itakuwa ni nzuri yenye vyakula vya aina ya nyama na aina mbalimbali za vinywaji. Na watu ambao wataishiriki karamu hiyo watakuwa si tu na ustawi wa maisha ya kimwili bali na kiroho pia. Watakuwa na uzima wa kimungu ndani yao. Kumbe wataweza kuondokana na huzuni yoyote katika maisha. Watakuwa watu ambao wana mang'amuzi ya kimungu ambayo yatawezesha kuondoa hofu mbalimbali za mauti. Ujumbe huu, ndugu zangu wana familia ya Mungu, uliandikwa kwa wana wa Israeli pindi ambapo walikuwa utumwani kule Babeli, ambapo walikuwa wamekata tamaa, ambapo walikuwa wakiishi maisha ya huzuni na kukosa matumaini. Kumbe Mungu kupitia nabii huyu Isaya anawapa faraja, anawajengea matumaini kwamba Mungu hajawasahau. Na matumaini hayo hayo basi ndiyo ambayo Mungu anatujengea sisi leo, na anataka tuyatamani, anatutamanisha kushiriki karamu yake. Katika somo la Injili tumeambiwa kwamba ni matamanio ya Mungu basi sote tushiriki katika karamu hiyo ambayo ameiandaa. Lakini anatupa angalisho kwamba sharti tuwe na vazi la harusi, ndiyo kusema tuwe watu ambao tuko katika hali ya neema. Ndugu zangu wana familia ya Mungu, neema hii sisi tumebahatika kuipata. Wengi wetu basi, ndugu zangu, tumebatizwa. Ni katika ubatizo huo basi tumealikwa kushiriki katika karamu hii ya Mungu ambayo ameiandaa. Kumbe somo hili limeletwa kwetu ili basi tuone umuhimu wa kuitunza neema hiyo, ili basi tusipoteze ile haki ya kuwa wateule wa Mungu katika kushiriki karamu hiyo, ili basi maisha yetu yaweze kuwa yenye furaha, yenye heri na mang'amuzi ya kimungu ndani yake. Kumbe ndugu zangu wana familia ya Mungu, katika Dominika ya leo tunaalikwa kuwa watu wa kuishi kwa shukrani na watu wa kumtukuza Mungu kwa sababu ya neema hii ambayo ametujalia kama wabatizwa, neema ya kushiriki katika karamu yake. Ndiyo kusema Mungu anataka tuwe watu ambao basi tunajibidisha na tunaendelea kuwa na mahusiano mazuri na yeye kwa kufuata maongozi yake ambayo yamejikita kwenye zile amri zake 10 ambazo bila shaka sisi sote tunazitambua. Ni amri hizo zinaendelea kutuongoza katika maisha ya neema na maisha ya uongofu. Hiyo ndiyo namna ya kuishi katika maisha ya shukrani. Tena anataka tuwe watu ambao basi tuna mahusiano mazuri na wenzetu kwa kuishi nao, kwa kuwatendea mambo ambayo ni mema, mambo ambayo basi yanaakisi kile ambacho tumekipokea kwa sakramenti ya ubatizo. Kumbe ndugu zangu wana familia ya Mungu, katika Dominika ya leo tunaalikwa kuwa watu ambao basi tunajibidisha kwa hali na mali, kuwa watu ambao tunaonesha maisha ya shukrani, maisha ya kumtukuza Mungu kwa namna yetu ya kuishi bila doa wala dosari. Ndiyo kusema tuwe tayari kuishi katika misingi ya kiimani katika hali zote zile, katika hali za magumu na katika hali za furaha. Ndicho kitu ambacho Mtume Paulo ambacho anatuambia katika somo la pili anapoandikia Wafilipi kwamba yeye ameweza kuridhika katika hali zote, katika kupata na katika kukosa.
Kumbe basi na sisi waamini, sisi wafuasi wa Kristo, sisi ambao tumepokea tayari mwaliko huo wa karamu kwa njia ya ubatizo wetu, basi turidhike katika wito huo, na basi mambo ya dunia yasiwe sababu ya kutuchelewesha na sababu ya kutuzuia kuendelea kupokea mwaliko huo wakati wa kujongea katika karamu hiyo ya Mungu. Ndugu zangu wana familia ya Mungu, yafaa tuelewe kwamba karamu hiyo ya Mungu ambayo inazungumzwa ndiyo ufalme wa Mungu, na mara zote tunapoadhimisha sakramenti ya Ekaristi Takatifu, ufalme huo unatangazwa kupitia neno lake. Habari njema hiyo ya wokovu inatangazwa. Kumbe daima basi tuone umuhimu wa kushiriki maadhimisho ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu tukiwa basi watu ambao tumejiandaa, na basi tuwe watu ambao tunaishiriki kikamilifu na tunapokea Ekaristi Takatifu, ili basi tuweze kuyafaidi hayo ambayo Mungu anaanza kutuandalia katika maisha yetu ya hapa duniani, yakiwa kama ndio mwanzo wa kuelekea katika maisha ya umilele huko mbinguni. Tunatambua kwamba sisi ni binadamu, basi zipo changamoto mbalimbali za kimaisha. Kumbe basi pale ambapo tunaipoteza ile neema ambayo basi tumeipata kwa masakramenti, ule mwaliko ambao tumeupewa kwa sakramenti ya kitubio, tunapochafua kile kitambaa cheupe ambacho kiliwekwa kwetu kama ishara, tunapokuwa na madoa njia ya dhambi, basi tuwe watu ambao tunaona umuhimu wa kufanya toba na majuto na tujongee kwa sakramenti ya kitubio. Na Mungu wetu ni mwenye huruma, yuko tayari kutusamehe dhambi zetu na kutuwezesha tuweze kurudi katika hali ile ya neema ya utakaso, na basi tuendelee kushiriki katika ile karamu ambayo yeye basi ametutamanisha na anaendelea kututamanisha, yaani kama safari yetu ya kuelekea katika uzima wa kimungu katika ufalme wake. Kumbe tujitahidi ndugu zangu, katika maisha yetu ya kila siku tuweze kuyatambua hayo, ili basi sisi ambao tumeitwa kwa wingi wetu hivi, basi walau siku ya mwisho tuweze kuwa wateule, tuweze kuwa wateule katika karamu hiyo, tuweze kuwa watu ambao tuko katika hali ya neema, watu ambao tuna vazi la harusi, na tuweze kustahilishwa na kurithi ule uzima wa kimungu, na tuweze kutambulikana kama watu ambao kweli ni wageni wake Mungu, tusionekane kama wazamiaji. Tuombe neema na baraka za Mungu katika ibada hii ili tuweze kuyatambua hayo na kuyatekeleza kwa vitendo. Tumsifu Yesu Kristo. Simame. Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii.
Mungu Baba anatualika tangu mwanzo wa dunia. Aliwaalika Adamu na Eva wakae katika bustani ya heri na furaha. Anatualika tena kwa njia ya mwana wake wa pekee. Tumfuate yeye katika njia ya kwenda mbinguni. Taitikia kwa kuomba tusikie.
Ututayarishe ili kupokea mwaliko wako kwa moyo wote, kama Yesu alivyoeleza kwa mfano wa karamu. E Bwana, utusaidie kujitayarisha kwa karamu ile ya huko mbinguni kwa kuishi vizuri katika maisha yetu ya kawaida ya kila siku. E Bwana, utupe nguvu ya kutodharau mwaliko wako kwa kupendelea mambo ya dunia zaidi kuliko ya mbinguni. E Bwana, uiguse mioyo yetu ili ikubali mwaliko wako, tusije tukajikuta tumetengwa na heri ya karamu yako. E Bwana, uwapokee waumini wote marehemu waliokubali mwaliko wako. E Bwana.
Ee Mungu Baba, kwa wema wako unatutayarishia makao huko mbinguni. Uyatimize maombi yetu na kutusaidia kufika kwako kwa Kristu Bwana wetu.
Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mpeni sadaka mkatili
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, pokea sala za waamini pamoja na dhabihu tunayokutolea, ili kwa ibada hii takatifu tupate kufikia utukufu wa mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, wewe ulivifanya vitu vyote vya ulimwengu na ukapanga majira na nyakati. Ulimuumba mtu kwa mfano wako na ukaweka chini yake viumbe na maajabu yao, apate kuvitawala kwa niaba yako vitu vyote ulivyoviumba, na kukusifu bila mwisho katika maajabu ya kazi zako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa sababu hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote wa mbinguni tunakusifu tukiimba kwa furaha. E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili vitakase, pende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu Utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, ujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristu. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe, msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Pende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako nalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis, askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, na askofu mkuu mstaafu Polycarp Kardinali Pengo, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristu Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, jalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Kuwa chakula cha uzima wetu, mwili damu yake Yesu ni uzima wa milele. Meza ya upendo na upatanisho, meza ya heri na amani, imeandaliwa kwa ajili yetu, njooni wote tuisogelee. Meza ya upendo na upatanisho, meza ya heri na amani, imeandaliwa kwa ajili yetu, njooni wote tuisogelee. Ndani yake Yesu Kristo zimo heri za mbinguni. Wanayo heri, wanayo heri wanaopokea mwili damu yake Yesu ni uzima wa milele. Meza ya upendo na upatanisho, meza ya heri na amani, imeandaliwa kwa ajili yetu, njooni wote tuinyongee. Meza ya upendo na upatanisho, meza ya heri na amani, imeandaliwa kwa ajili yetu, njooni wote tuinyongee. Asante Mungu Mwenyezi, asante, muumba mbingu na nchi, asante. Nakushukuru Mungu wangu kwa mema yako yote leo, milele hata milele nitaimba sifa zako mimi, nitaimba sifa zako kwa shangwe. Nakushukuru Mungu wangu kwa mema yako yote leo, milele hata milele nitaimba sifa zako mimi, nitaimba sifa zako kwa shangwe. Kwa wingi wa fadhili zako nakushukuru Bwana, kwa wingi wa rehema zako asante Mungu wangu. Asante Mungu Mwenyezi, asante, muumba mbingu na nchi, asante. Nakushukuru Mungu wangu kwa mema yako yote leo, milele hata milele nitaimba sifa zako mimi, nitaimba sifa zako kwa shangwe. Nakushukuru Mungu wangu kwa mema yako yote leo, milele hata milele nitaimba sifa zako mimi, nitaimba sifa zako kwa shangwe.
Tuombe. E Bwana mtukufu, sisi unaotulisha sakramenti ya mwili na damu takatifu, tunakusihi utushirikishe pia umungu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Bariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Hakuna mwanamke mwingine duniani aliyebarikiwa kama ulivyo. Twakusifu, tunakuabudu.